Zake. Bila kuwa umejiandaa kisaikolojia, huwezi kufanikiwa kwenye biashara. Na kuna tabia binafsi. Tukijiuliza, jitihada ziliwahi kufanywa, si kubwa kama hii, lakini za kuwawezesha watu wenye ulemavu kiuchumi. Tukivuta taswira, kila watu wanazijua. Je, watu wenye ulemavu wana mfano mzuri kule? Kwa hiyo kwa kadri tunavyotafuta hii fursa iliyojitokeza, na ni vizuri tuitafute, lakini pia tusisahau kujiangalia sisi wenyewe ni akina nani, mienendo yetu ikoje mbele ya fedha. Vinginevyo kwa kweli itakuja kuhatarisha hii fursa ambayo ipo. Naona kuna hatari hiyo, ndio maana niliwaambia, je, ule mvutano wa siku ile bungeni uliisha? Kwa sababu Waingereza walisema losing the battle is not losing the war. Hapa wale waliodhani wameshindwa tukapata 2% wanachohitaji ni takwimu tu, na zimeishaanza kujitokeza. Hela imetengwa, hatukopi. Sasa huyo mtu akikusanya takwimu za mwaka mmoja miwili, anarudisha hoja bungeni kwamba hii inatupotosha, turudi kwenye formula ya zamani ya 5-5. Mnanielewa? Kwa hiyo msije kukaa kushangilia mkadhani tishio limeisha. Bado lipo, na sasa ni dhahiri zaidi kwa sababu litakuwa na ushahidi wa kitakwimu.
Kwanza nishukuru Katibu Mkuu ameeleza juu ya sheria na kanuni ambayo tunaitumia katika kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa hiyo mikopo 442. Na wakati mwingine watu wanaoishi na ulemavu wanaweza kusema kwamba hiyo mbili ni asilimia ndogo sana, lakini ukipiga mahesabu ukienda kwenye kata nzima unaweza ukawakuta walemavu pengine wapo watatu. Kwa hiyo utaona kwamba 2% ni nyingi, wahitaji ni wachache. Makundi ya vijana na wanawake ni wengi zaidi kuliko kundi la watu wanaoishi na ulemavu, kwa maana kwenye mazingira ya halmashauri ya wilaya Mtwara nikizungumza. Kwa hiyo sasa kinachotokea, japo kanuni inataka wawe watano hadi 10, ni kwamba unaweza wakawa wapo watatu tu. Tunachowaambia na kuwashauri ni kwamba mnaweza mkajiunga, kama wewe ni mwanamke ukakaa kwenye kikundi cha kina mama, na kwa sababu tayari wanao uzoefu wa kimaisha wa kuongea, wa kusaidiana na kina mama, kwa maana kwamba kuwa mlemavu hakufanyi ujitenge na kundi la jinsi yako ya kike. Pia kuwa kijana ambao unaishi na ulemavu hakufanyi ujitenge na kundi lako la ujana. Kwa hiyo huwa wanajiunga kwenye makundi hayo na wanafanya vizuri sana tu.
Naitwa Deus Masiri Muhoja, natoka halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Naomba nichangie pia kwa upande wa namna tunavyoweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kupata mikopo na namna ya kuwasimamia. Tunachofanya sisi halmashauri ya wilaya ya Shinyanga ni kuwaunganisha watu wenye ulemavu wakisimamiwa na sekta ambazo vikundi vyao vina mradi husika. Kwa mfano, kuna kikundi kimoja ambacho walikuja na mradi wa kushona mipira footballs, na tuliounganisha na sekta husika kwa maana ya watu wa mifugo, mtaalamu wa shughuli za ngozi. Kwa hiyo amewapa skills za namna ya kutengeneza mipira na usimamizi wote wa shughuli yote inasimamiwa na huyo mtu wa mifugo kwenye upande wa ngozi. Kwa hiyo tunawasimamia kwa namna hiyo, wanasimamiwa kuanzia kuzalisha mpaka wanavyopeleka sokoni, shughuli zote zinasimamiwa na mtaalamu husika.
Mimi ni Teresia Irafai natoka wilaya ya Ngorongoro. Kati ya mambo ambayo tumefanya kwa watu wenye ulemavu ni kuongeza muda kama kanuni inavyotutaka wa wao kufanya marejesho, na vile vile kati ya maeneo ambayo walemavu hawajitokezi au hawapo kwa kiasi kikubwa ni Ngorongoro, kwa sababu wakiwa wadogo kwao ni kulingana na mila na desturi hawajitokezi.
Kwa hiyo kwa uchache wao huwa tunawashauri wale ambao wapo waweze kujiunga na vikundi vingine vya wakina mama au vijana. Kama mlemavu ni kijana, basi anajiunga na wenzake ambao sio walemavu na wanapata fursa, kwa sababu ya kanuni inatutaka tufanye hivyo.
Awali ya yote ni naomba kwanza nipingane na maafisa maendeleo kwa kusema kwamba watu wenye ulemavu hawapo. Mimi ni mwanasiasa, natembelea maeneo mengi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, watu wenye ulemavu wapo wengi, na maeneo mengi ambayo nimetembelea, na Mheshimiwa Katibu Mkuu, wengine wananipigia simu. Watu wenye ulemavu wengi wana malalamiko pia, wakiwalalamikia maafisa maendeleo. Kwa hiyo hilo nakuomba sana, kama wewe ambaye umebeba dhamana, naomba lifuatilie ili tujue hizi changamoto zinazowakwamisha watu wenye ulemavu ni zipi. 2% ipo chini yako wewe. Ni kweli kabisa changamoto za baadhi ya watu wenye ulemavu kutokupata mikopo ni nyingi, na tulianza, sheria imetoka, lakini nadiriki kusema kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kuirudisha tena ili tuweze kufanya mabadiliko yale madogo madogo kwa ajili hata kama ni mtu mmoja mwenye ulemavu aweze kupata, kwa sababu kwenye kata moja ni kweli wanaweza wakafika hao wanne, watano au wawili, na wanazo sifa za kuweza kufanya biashara, lakini wakienda wanashindwa. Dhamira ya 2% ni kuona kwamba tunawanyanyua watu wenye ulemavu kutoka katika dimbwi kubwa la umasikini ili waweze kujifanyia biashara na hatimaye kupata kipato.
Na maoni yote tutayazingatia, tutayacompile, tutaendelea kuwepo. Mimi nitaenda kwenye shughuli zingine, lakini wenzangu watakuwepo, tutacompile au tutayaunganisha, tutachukua maoni yote ambayo yanatolewa, yale ambayo yanahitaji kufanyia kazi tutafanyia kazi, na masuala ambayo yanahitaji marekebisho ya sheria, kwa mfano idadi ya watu kwenye vikundi vya watu wenye ulemavu, hayo tutayaangalia. Actually haihitaji marekebisho ya sheria, inahitaji marekebisho ya kanuni tu, ambayo hiyo inafanywa ngazi tu waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa. Kwa hiyo yanayohitaji marekebisho tu kidogo kwenye sheria, kwa mfano idadi ya vikundi, tukishapata vizuri haya maoni, tutamshauri waziri mwenye dhamana na kufanya marekebisho vikundi, hata ikiwezekana viwe vikundi viwili au vitatu. Na tutaona jinsi ya kuliweka kuhakikisha kama katika eneo fulani, labda kwenye kata kama watu ni wachache, au kwenye kijiji, kuhakikisha kwamba idadi isiwe ni kikwazo cha watu wenye ulemavu kupata mikopo. Na kama nilivyosema, ili halihitaji marekebisho ya sheria, inahitaji marekebisho ya kanuni ambayo tunafanya sisi katika ngazi ya wizara tu, ngazi ya waziri. Lakini pia nimeshukuru sana kwa uzoefu uliotolewa na maafisa maendeleo ya jamii. Najua sio wote. Kwanza maafisa maendeleo ya jamii wa halmashauri mko wangapi hapa? Wanyoshe mikono. Wachache. Lakini nitoe maelekezo tu kwa kwanza wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, lakini pia na kupita kwa maafisa maendeleo ya jamii kuhakikisha kwamba wanasimamia kwa karibu na wapunguze urasimu katika utoaji wa mikopo kwa watu wenye ulemavu. Pia ni pamoja na vikundi vingine vya wanawake, vijana na pia na hao watu wenye ulemavu. Hatutarajii kwa mfano kwa mwaka kama tumetenga fedha hizo bilioni 54.08 na ziwe zimekusanywa, alafu ifike mwisho wa mwaka tuambiwe kwamba vikundi havikupatikana. Tunataka sasa kwa hiyo bilioni 12 ambayo imetengwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ikishakusanywa yote itumike kwa ajili ya kukopesha vikundi hivi, na tuvipe kipaumbele maalum vikundi hivi vya watu wenye ulemavu. Tofauti na vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana, lakini hao wanahitaji usaidizi katika kuhakikisha kwamba anakamilisha taratibu zinazotakiwa ili kuweza kupata mikopo hiyo. Kwa hiyo ninachoweza kuelekeza ni hicho kwamba hilo la sheria tutaangalia, ambayo itahitaji labda marekebisho ya kanuni, lakini na hilo la kuhakikisha kwamba Tunaondoa urasimu ili kuhakikisha kwamba vikundi hivi vinapata mikopo bila vikwazo vyovyote.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.